Naitwa Peter Milanzi, msemaji wa bandari ya Tanga. Tuko hapa leo katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi kwa ajili ya sehemu ya mkakati wetu wa kuongea na waandishi wa habari ili kuwafikishia ujumbe watumiaji wa bandari yetu ya Tanga kutoka mikoa hii ya kaskazini. Bandari ya Tanga kwa sasa ipo katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa maboresho ambao utaiwezesha bandari hii kupokea meli kubwa na kuhudumia shehena kubwa zaidi. Hapo awali bandari hii ilikuwa inahudumia meli katika kina cha maji marefu karibu kilomita 1.7 kutoka bandarini. Sasa hii ilikuwa inapelekea kuwa na gharama mara mbili za kuhudumia mzigo. Kwa hiyo kwa namna fulani tulipoteza wateja au wafanyabiashara. Lakini kutokana na maboresho yanayoendelea sasa hivi, tunataka kuhakikishia wafanyabiashara wa mikoa hii kwamba gharama zile za kuhudumia mzigo mara mbili zitakuwa zimeshaondoka. Kwa hiyo mzigo utakuwa unaletwa na meli mpaka gatini, na hivyo kuwarahisishia kupunguza gharama za uhudumiaji wa mzigo katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo tungependa kutoa wito kwa wafanyabiashara wa mikoa hii ya kanda ya kaskazini, hususan Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga yenyewe na hata nchi jirani kutumia bandari ya Tanga kupitishia mizigo yao, na kwamba Tanga iko tayari kuwahudumia. Kutokana na maboresho yanayofanyika sasa hivi, swala la ucheleweshaji wa mizigo halitakuwepo kwa sababu kwanza bandari yenyewe inajengewa uwezo wa kuhudumia meli kubwa na shehena kubwa zaidi, lakini pili, ununuzi wa mitambo ili kuweza kuhudumia mizigo. Alafu kitu kingine, tunaboresha mifumo yetu ya utendaji kazi ili kuharakisha utoaji wa mizigo ya wateja wetu, lakini pia tunawajengea uwezo wafanyakazi wetu ili kuendana na kasi ya ongezeko ya mizigo kwa kuwajengea uwezo wa mafunzo kama huduma bora kwa mteja, uhudumiaji wa mzigo kwa haraka zaidi. Na hii inamaanisha kwamba kila mfanyakazi sasa atakuwa anatambua umuhimu wa wateja katika kutumia bandari yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunayo kampeni kubwa inayoendelea katika bandari ya Tanga ili kuhakikisha kwamba hakuna urasimu tena au ucheleweshaji wa mizigo kama ambavyo wengine wanafikiri kwamba inaweza kutokea, lakini sisi tunahakikishia kwamba ucheleweshaji wa mizigo baada ya maboresho haya hautakuwepo tena. Katika mwaka huu wa fedha wa 22/23, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imetenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu katika bandari kavu ya King'ori, Arumeru, Arusha. Na lengo hasa ni kuwapunguzia safari wafanyabiashara wa mikoa hii ya kaskazini. Badala ya kwenda kuchukua mzigo Tanga, watakuwa wanauchukulia katika bandari yetu ya King'ori ambayo itakamilika au itaanza ujenzi baada ya kukamilika, mara tu baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu ambao utaanza muda wote kuanzia sasa.
Kwenye taarifa iliyosomwa na msemaji hapa imesema gati inayofanyiwa maboresho ina urefu wa mita 450. Kwa maana hiyo, tuna uwezo kwa kiwango cha juu zaidi, tuna uwezo wa kuhudumia meli mbili za urefu wa mita 200 mpaka 220 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo urefu wa gati ni 450, kwa hiyo tuna uwezo wa kuhudumia meli mbili za urefu wa mita 200 kwa wakati mmoja. Kwa wadau wa mikoa ya kanda ya kaskazini, nikimaanisha Kilimanjaro, Arusha, Manyara, hata pamoja na Tanga yenyewe. Lengo moja la kuboresha bandari ya Tanga ni kupunguza msongamano katika bandari kubwa ya Dar es Salaam. Ndiyo lengo, ni moja ya lengo la maboresho ya bandari ya Tanga. Kwa maana hiyo basi, wateja wa mikoa hii ya kanda ya kaskazini, baada ya maboresho kukamilika, ambapo ni mwezi Novemba mwaka huu 2022, hakutakuwa na haja tena ya kusafiri kipande kirefu kutoka Arusha au Moshi mpaka Dar es Salaam, kwa sababu bandari ya Tanga itakuwa ni bandari iliyokamilika na itakuwa na, baada ya kufanyiwa maboresho, itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli za moja kwa moja kutoka nje kama vile ambavyo bandari Inafanya. Kwa maana hiyo, bandari ya Tanga itakapofika mwezi Novemba 2022 itakuwa tayari kuhudumia mizigo ya kanda ya kaskazini.